Dudubaya akapata mwanamke na Wastara pia akapata mume.
Mtu na mtue. Zile comment kwamba Dudubaya mkorofi, Msukuma si Wasukuma wakorofi, Wasukuma ni wapigaji, Wastara huenda kajuta kuolewa na Dudubaya. Comment kama hizi,
Sasa ukikuta Dudubaya hapigi na wameishi kwenye ndoa, wakisema oh, Msukuma ananyanyasa, wakakuta hamnyanyasi, mbaya atakuwa nani? Si wewe uliyesema?
Hii unaionaje? Dudubaya anaweza kajali watoto wa Wastara?
Naweza nikasema akamjali, kumbe asijali. Naweza nikasema akamjali, kumbe asijali. Ngoja alipeleke ili behewa tuone litakapofika. Kama litaishia Morogoro haya, kama litaishia Kigoma haya. Lakini ushauri ni mzuri, wao wanasikiliza ushauri wa wazee.
Wanaume wa Kisukuma wanajisikia, wanaume wa Kisukuma wanajisikia.
Wewe sasa wewe
Yani wa matambo wa hai wa, yani wanaume wa Kisukuma wako hivyo, wajeuri jeuri fulani, wa mitambo mitambo hivi yani
Wivu huo, wivu huo.
Namna hiyo. Mume una watoto alafu umeenda kuoa mke naye ana watoto. Kama wewe hutowapenda wale watoto wa yule mke unayekwenda kumuoa, basi utakuwa mbinafsi. Mbinafsi.
Kwanza ukimshauri mtoto wa mtu ndio atakuita mchawi. Ukimkataza mtoto wa mtu asifanye hiki atakwambia unamuonea wivu.
This is rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Namna unavyomfahamu Wastara ni binti wa aina gani?
Wastara mimi namfahamu ni mwanamke anayejituma, ni mchakalikaji tuseme, ni mjasiriamali, ni mtu ambaye hataki kuwa golikipa nadhani kwa wanawake. Aliwahi kuwa na production yake ilikiwa na marehemu Sajuki mume wake. Aliwahi kuwa na biashara yake ya kujitegemea, maduka nini, na watoto anasomesha. Ni mwanamke ambaye ana nafasi zake.
Anakwenda kuolewa mwaka huu.
Hongera zake. Anaolewa na wewe? Maana unayajua yote ya uvunguni na wewe.
Tangu mume wake afariki mwaka 2013 ni muda mrefu umepita. Mwaka huu naona kuna kitu kinaendelea. Wastara na Dudubaya wameweka wazi kwamba huenda wakaingia kwenye mahusiano yao ya ndoa.
Mungu awajali na sisi tunawatakia ndoa yao iwe ya heri. Dudubaya akapata mwanamke na Wastara pia akapata mume.
Kila mtu kampata mtu fresh,
Mtu na mtu mwenzie.
Mtu na mtue. Hivi kwa nini mtu anapopata mwenzake lazima watu wakosoe? Bwana huyo kampata mfupi, kampata mrefu, kampata mtu mwenye hasira, kampata sijui hii. Kwa nini watu wana tabia kukosoa mahusiano ya watu?
Si binadamu ana midomo lazima iseme. Sasa mtu anajisikia aseme kipi? Huwezi kumuelewa mtu atasema nini au nini. Kusema kumeumbwa. Mtu anamsema mtu ana mimba, mimba wanaijua huyu kabeba mtoto wa kiume au wa kike au kuna jiwe mle ndani ndilo limetunisha, lakini watamsema. Sasa kusema kwa binadamu kumeumbwa. Wala mimi sishangae.
Hawaendani hao.
Sasa wanaendana kwani ni mnyama yuko pale? Si wote binadamu. Hawaendani kivipi? Na yule ni mwanamke na huyu mwanaume. Lazima wataoana. Mahusiano lazima atakuwepo mwanamke na mwanaume. Sasa hawaendani kivipi?
Zile comment kwamba Dudubaya mkorofi, Msukuma si Wasukuma wakorofi, Wasukuma ni wapigaji, Wastara huenda kajuta kuolewa na Dudubaya. Comment kama hizi
Lazima watasema. Hata kama hawakusema kwamba Wasukuma wanapiga wanafanya nini, watasema lingine. Sasa kwani hilo ni geni masikioni kwako? Sasa ajabu ni kipi? Waachie wenyewe waoane, wafurahie ndoa yao basi. Nayo maneno yao na komenti zao ndio wanafanya wanazidi kupata nguvu. Wenyewe wangeacha tu jicho likatembea likaangalia hivi kweli itakuwa. Sasa ukikuta Dudubaya hapigi na wameishi kwenye ndoa, wakisema oh, Msukuma ananyanyasa, wakakuta hamnyanyasi, mbaya atakuwa nani? Si wewe uliyesema? Wawaachie wenyewe.
Maana aliyekosoa ameumbuka.
Ameumbuka. Mwisho wa ubaya aibu.
Wastara na watoto na Dudubaya na watoto. Kuna baadhi ya wanaume huwa wana tabia ya kuwatenga watoto wa mwanamke, kwamba bwana, mimi mwanaume nataka tutafute watoto wa kwangu mwenyewe. Hii unaionaje? Dudubaya anaweza kajali watoto wa Wastara?
Siwezi kumsemea. Naweza nikasema akamjali, kumbe asijali. Hayo ni matakwa yao wenyewe. Ndio maana nasema wawaache. Hasa kama wamekuta Wastara na watoto na Dudubaya na watoto, wale wataishi. Si kila mtu anajua kutafuta. Wastara atatafuta kuishi na watoto wake na Dudubaya pia atatafuta kwa kuishi na watoto wake. Mapenzi yao yapo, watoto wao kwani watawazuia nini mapenzi yao? Sisi tunachotaka wenyewe ndoa yao itadumu, sio kwamba watoto. Wawaachie wenyewe tu waendelee na mapenzi yao basi. Wasitaki kuwavuruga. Sisi binadamu tu wavurugaji tu. Hatuwatakii watu mema, lakini wangekuwa na watakia mema wasingeyasema yote
Kwa nini wasanii huwa wanapewa lawama sana? Bwana, wasanii hawadumu kwenye mahusiano hawa, leo kesho wameachana.
haya.
Hey, hey, hey.
Wanaoachana wote dunia hii ni wasanii. Jamani, mie sitaki wasanii, tuna mambo yaani baya lote linakuja kwetu sisi, mbona mazuri hawayasemi? Yaani dunia hii yote wanaoachana wote, mimi tangu nikuwe nasikia yule waliachana na mume wake, huyu waliachana na mke wake, wao walikuwa wasanii. Ulishawaona wapi? Waende huko na wenyewe tunawapita maya wivu huo, na wanataka hiyo nafasi na wenyewe labda wangeipata, lakini hawakuipata. Sasa kitu kizuri lazima utakitia matope, lakini kitabaki kuwa kizuri tu.
Zamani kwenye swala zima la kuolewa binti ama kijana kuoa, walikuwa wanaangalia tabia. Sasa hivi vijana wengi ama wanaume wanaangalia uzuri wa mwanamke, yani muonekano, hawaangalii tabia ya mwanamke. Nini ambacho kinapelekea wanaume wengi ama vijana wanapenda mabinti kwa muonekano na wala sio tabia kama zamani?
Zamani watu wa zamani walikuwa wanasikiliza wazee wao, na mzee ndiye alikuwa anaoa, sio kwamba kijana anaoa. Yeye ndiye ataenda kumtafuta msichana, atampata, ukoo huu ni mzuri, ukoo huu na maradhi, ukoo huu wezi, ukoo huu wanapiga, ukoo huu ni Wakurya. Lakini sasa hivi ni mashikoro mageni yote, Msukuma alisema. Sasa huwezi ukasema kwamba wanaachana, wakiachana wasanii ndio wa kwanza kuachana au wasanii ndio wa kwanza kuolewa. Hapana, ni tabia ya mtu, huruka yake, jinsi Mungu alivyomuumba. Unajua kila mtu Mungu amemuumba na matakwa yake.
Mimi na imani unaweza ukawashauri vijana kuhusu mahusiano. Mabinti wanafeli wapi?
Ngoja nikwambie kitu. Sasa hivi hamna kumweleza mtu fanya hivi au usifanye hivi. Unaona? Kwanza ukimshauri mtoto wa mtu ndio atakuita mchawi. Ukimkataza mtoto wa mtu asifanye hiki atakwambia unamuonea wivu. Ukimwambia mtoto wa mtu leo umevaa hii nguo, anasema nimetoka nyumbani kwetu, babangu na mamangu ameniona na nguo hii, we nani? Sasa utamshauri nini? Utamshauri vipi? Mimi nakuuliza kwanza, umshauri nini?
Tunamuona kama anapotoka,
Sasa akikwambia wewe ni mzazi wangu utasemaje?
yaani kwamba
Au unanitafuta nini we mzee?
mimi
Utasemaje? Au wewe mchawi bibi, wewe unanitafuta nini? Unaniuliza, unanipeleleza, yanakuhusu? Sasa hawataki ushauri wa vijana wa siku hizi, sio kwamba ni wasanii tu, vijana wote hawataki ushauri, hata kwa wazazi wao, hata kwa mtu baki kama mimi, hawataki washauriwe.
ushauri,
Sasa tufanye nini? Ngoja walipeleke ili behewa tuone litakapofika. Kama litaishia Morogoro haya, kama litaishia Kigoma haya. Lakini ushauri ni mzuri, wao wanasikiliza ushauri wa wazee, pia unasaidia.
yani vijana wanapotea kisa kukataa ushauri.
Wanapotea, anasa zao hizi zinawapeleka pabaya. Lakini zamani kulikuwa kuna watu wanakaliza, akisha muona mwanaye ameshafikia hatua ya kuoa, kwanza anawamwitia wazee, wanakuja wanampa darasa. Lakini vitu kama hivyo sasa hivi havipo. Wanakuambia sasa hivi ni teke linalotwiji.
Haya, sasa nikikupiga uangukie huko.
Sawa, saa hizi watu wanapendana hata kwenye daladala, mpo kwenye boti tayari mnapeana namba, mwisho wa siku mnaingia kwenye ndoa. Hiyo ndo
Mnakutana boti, kwenye boti mnaenda Zanzibar jioni mnafunga ndoa huko. Sasa hata ndugu yako hajui wala babako au mamako hajui. Sasa utafanya nini? Utaenda kumshauri nini huyo tena? Sikaamua mwenyewe babangu. Lakini wangekuwa wanasikia ushauri. Na ambaye mtu anakueleza anakupenda.
This is rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV. Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.